Kuhusu finance bill. Finance bill, hata mimi wakati ilikuja mara ya kwanza kwanza nilikuwa against like any other Kenyan mwenye alikuwa na hasira, lakini nimepita pita kidogo, nimeangalia angalia vile vile mambo iko, na nitaungana na mbunge mwenzangu vile amesema, si kila kitu, hakuna kitu nzuri yenye itai kuja kwa nchi fulani kila mtu aisupport. Nakumbuka hata wakati watu walikuwa wanapitisha katiba mpya, watu wengi waliikataa, lakini sasa ndio mnasema hey, ndio hiyo, ndio hiyo, sasa ndio inatutawala. Finance bill iko na uzuri wake, na kama mbunge wa Molo vile alisema, kuna areas ambazo kama serikali tumesikia wananchi wakilalamika, na kama serikali tumesema tutazungumza, areas zingine zitatolewa na kuna areas ambazo zitabaki hapo. Hatuwezi kaa hapa, serikali haiwezi kaa chini kampuni zikifungwa na serikali imekaa tu. Vile mbunge mwenzangu amesema hapa, Bata inafungwa, Bata vile mambo inaendelea, hiyo kampuni inaenda ikizoroteka, na ni jukumu la serikali lijue vile hizi kampuni zita retain ile nguvu yao, na sisi kama Wakenya peke yake ndio tunaweza fanya hiyo kazi. Juu siku hizi hatupatiwi loan. Every country is bankrupt. Even America. America nchi ambayo ni superpower, haina pesa. Mliona juzi wamepitisha mswada ya kukopa pesa. Inamaanisha even yule mwenye tunategemea ako na shida. So it's up to us. It's up to us as Kenyans. Pia sisi tujukumke. Let us be patriotic to our country bana. Tusikue tu hivi hivi. Na hii inaendea majority whip. Wacha kudanganya watu, wacha kutishia watu ati sijui watafungiwa nyumba, sijui watafanyiwa nini. Usidanganye watu bana, usitishie watu.
Point of correction tafadhali.
Ndio.
Pea mic. Sasa hiyo Mr. Kikonyo wewe ndio umeleta.
Mr. Speaker, sir, ni mbunge mwenzangu jirani, lakini ameshikana na ndugu zangu hawa majirani, na ninazidi kuwakumbusha even now and then. Hawa jirani zangu pale ndio Jehovah Wanyonyi alitoka. Hawa majirani zangu pale ndio Yesu wa Tongaren ametoka. Hawa majirani wangu pale ndio John the Baptist ako na wanawake sijui 30 na ngapi na watoto 100 na kitu ametoka. So Mr. Speaker, sir, I stood on a point of order to correct him. Ni kwamba wakati hii mjadala imekuwa kwa maoni, imeingia kwa maoni, employers wote waliikataa na wakasema ni mbaya. Yeye ako hapa anatuambia kwamba employers Kenya haiwezi kukaa, serikali haiwezi kaa ingoje ione employers wanafunga makampuni, watu wanaumia kwa sababu ya mswada. Wamekataa, lakini bado wanalazimisha. His president anasema kwamba hiyo kura wabunge watapiga hadharani na itakuwa ya siri, na atataka kuona ni nani hataipigia. Baada ya even employers ambao wametuweka sisi hapa hapa, hawa employers ndio wanafanya tuko hapa, kwani hapa hapa ni kwetu? Si hao ndio wametuleta hapa? Wameikataa, lakini government yake inasema lazima lazima ipite. Sasa anatudanganya Mr. Speaker, he must withdraw.
Mr. Speaker, nadhani mbunge Mumias West ni mzuri sana kwa comedy. Nadhani tunaweza mpeleka huko. Hiyo akianza kulinganisha viongozi na watu wa Tongaren, huyu ni mzuri kwa comedy na nitamuunganisha na Eric Omondi. I think nadhani anaweza pata hapo. Nilikuwa nasema hivi, wabunge wenzangu, kila nchi, even America, iwezi kupatia pesa hii, hata hii iko kwa mashida. Kwa hivyo it's up to us to tuchangamke. Hakuna vile baba anaweza ona watoto wake wakikufa na amekaa tu. Lazima work hard. Ndio nasema hivi, finance bill kuna areas ambazo ziko na shida kama hapo mambo ya 16% sijui nini, lakini ya 3% tusiangalie manyumba peke yake, angalia future, kwa sababu vile mbunge mwenzangu ametueleza hapa, mbunge wa Siaya kutoka Siaya amesema serikali iangalie mtu mwenye ako 50 years high, inaangalia a person mwenye ako from 18 years to 40 years. Sasa mnalia, lakini the next 3 years mtafurahia, kwa sababu even wakati Kibaki alikuwa anaingia kwa serikali, nikimaliza, we mama tu haina shida. Wakati Kibaki alikuwa anaingia kwa serikali, wakati Kibaki alikuwa anaingia kwa serikali, kila watu wanadanganya wananchi hapa ati uchumi ilikuwa nzuri. Wakati Kibaki aliingia na akaleta implementation zake, ndio hiyo uchumi stand, Wakenya wengi walipiga nduru. Lakini sasa tunamkumbuka. Sasa wacha tulie, lakini nawaahidi baada ya miaka 3 nyinyi vile mmesimama hapa 90% mtasema Ruto tano tena. Asante.
Mtulie. Clerk yako wapi? Kuja kwa motion nyingine.